Wewe naomba ujizalishe.
Yeah, asante sana. Mambo father? Yeah, ukiniangalia na suti hapo, unajua leo birthday yangu. Nimeagiza keki. Watu wa delivery wameleta keki imeandikwa Fatuma. Inamaanisha Kiarabu afu katikati mashara. Nikaona hapa naliwa kama keki hapa. Kwa hiyo ikabidi irudi. Sasa hivi nina miaka 35 net. Yaani hapa sina ninachomiliki zaidi ya kipara tu hapa. Kwa hiyo kilichobaki na mgoja tu Yesu tuondoke zetu basi. Na mgoja Yesu tuondoke. No time to waste. Wataalamu wanasema kulala ni starehe. Ndio maana mwingine anaamua kulala uchi, yani anaamua yeye. Sasa mnaga shida kama umeenda ugenini kumsalimia mshikaji wako mkoani huko. Ule muda wa kulala anavua nguo zote. Alafu anakuangalia hivi. Anakuja anakupa tano hivi anaibusu. Alafu anazima taa. Unajua mtu akiwa amelala bila nguo, changamoto ni moja, hata kama yuko ndani ya shuka ukimgusa hujui umegusa wapi. Nikaona sasa hapa. Yeah, unajua mimi sasa hivi huwa nawaza sana. Kadri unajua miaka 30 ni mingi kama huna. Ukiipata miaka 30 ndio utaelewa. Yaani miaka 30 ndio umri ambao hata ukiumwa dingi anakuambia uende hospitali. Sio akupeleke, uende. Na ukifa kama huna hela analia mzazi wako tu. Analia mama tu. Ndugu zako wengine wanakuja msibani, badala ya kulia wana complain, alipanda pikipiki ya nini? Marehemu anaanza kusutwa kabla hajazikwa. Wasifu wa marehemu unasomwa kama summary. Kwanza movie inaanza, anayesoma wasifu ile karatasi ya maelezo ameweka mfuko wa nyuma hivi. Marehemu alizaliwa akachekesha akafa. Hiyo ndio misiba unakuta ndugu hawaongei, wamenuniana. Wanakumind. Mimi na baba yangu alifariki miaka ya nyuma kidogo. Ila mama yangu na mzee waligombanaga. Kwa hiyo mama akaniambia baba yangu alikufa. Kwa hiyo nikawa mkubwa miaka 30 na kitu hivi na tatu. Mzee akafa kweli. Mama akaniambia hii ngoma ndio yenyewe sasa. Yaani hapo ndo ameshaondoka mazima. Kwa hiyo nikagundua wanawake wana kifua sana. Mimi kuna historia yangu, nimesoma business administration Mbeya University of Science and Technology. Lakini tangu ni graduate sijai kuajiriwa. Na nilikuwa na dream za kuwa daktari kabla sijalogwa. Na nilikuwa nasema sifanyi kazi chini ya mshahara wa milioni 10 kwa mwezi. Sasa niko loyo hapa nachekesha watu tu. Unajua ukiwa chuo maisha ya mtaani ni mepesi. Unakuwa una ndoto nyingi kwamba nikiingia mtaani nitafanya 1 2 3. Na maisha ya mtaani yanakuangalia yanasema huyu mbwa akija tutamnyosha 1 2 3. Nilikuwa na rafiki yangu Magdalena huyu. Aliniambia Konkala, mimi nikimaliza chuo sifanyi kazi nje ya Dar. Sasa hivi yuko Katavi, afisa mtendaji huko. Wamempa na mimba, nilichukia. Yeah, nilikuwa na dream kubwa. Unajua ukiwa chuo kama nilivyowaambia maisha ni rahisi. Na ukishamaliza chuo ili kuonesha ndugu zako kwamba uko fresh, unakuwa na vibahasha unazunguka navyo uko busy. Mimi nilikuwa na shida stationery internet cafe. Kuna Google moja hiyo, kuna page inaitwa Ajira Zetu hiyo. Zile ajira kweli za kwao zile. Nilikuwa natuma hadi picha, wamekaa kimya tu. Hawasemi kitu. Nikamwambia I can swim. Bado hawataki. Ilifikia hatua mpaka wale station wale wakaniambia dogo, wewe sasa hivi waache wapumzike. Kwa kuna muda unashangaa tu unachekesha. Na hii ndio kazi ambayo ukienda ukweni na changamoto, mwanamke nesi wewe huwa anachekesha. Unajua kwa namna inaonekana kama uko serious na maisha. Kuna historia yangu ya maisha mimi nilikuwa siwezi hesabu. Mwanzo nilipokuwa chuo ilikuwa nisome mechanical engineering. Lakini kulikuwa na hesabu nyingi kuliko ese. Kuna hesabu wanaziita trigonometric ratio. Nilifundishwa na watu 7. Na pengine nikaelewa mfano tu.
Zile hesabu hadi mwalimu Sanga zilikuwa zinamchanganya. Jibu X ikapata 3000. Alafu anakuwa mkali. Anaulizia umetumia njia gani? Pia mimi ni mtu ambaye elimu yangu ilikuwa ni form 4 chuo. Unaelewa ile pale? Unajua ukifeli form 4 unakuwa mpole. Ni kama victim hivi. Ya majeruhi tuseme. Makumbusho palikuwa pana ofisi wanakopesha hela wanawapa cheti. Nilipeleka changu kile akasema, hauna kingine. Na kabla ya pale unajua ukishafeli form 4 unajua unakuwa mpole automatically, hata mzazi anakuwa kuamini akili yako. Maana muda wote unaweza ukamjeruhi hata yeye sasa. Unashangaa tu mzee anaongea peke yake sebuleni anakuambia, kwa hiyo mwenzetu una mpango gani? Akuiti mwanae anasema wewe mwenzake. Nikasema sasa hapa kazi tunayo. Na nilisafiri na treni pia. Unajua hakuna changamoto kama kusafiri na Wasukuma. Yaani unasafiri na mtu afu anapiga stori za ajali kwenye treni humo humo. Afu mfano yote ipo upande wetu. Anasema ile treni ilivyoanguka lilichita kama upande kama udogo tu hivi. Nikaona sasa hapa ni kazi. Nitamalizia story ya mwisho jamani. Mimi ni mtu ambaye naogopa sana wanajeshi na nawaheshimu sana. Wanajeshi ni watu wapole sana. Ukiwakuta mtaani kama ukikaa vibaya unaweza ukajua ni mtu wa kawaida ukamtia hata kibao afu kanyaga. Kuna siku mimi nilikuwa napita Ukonga pale, kuna watu walikuwa wanafanya usafi. Mimi sikujua kama ni masoja. Nimepita pale nikamwangalia mmoja hivi, nikamwambia dogo, hii njia inatoka. Akakaa kimya. Nikamwambia mtoto wa kiume ukiulizwa afu unakaa kimya, huo ni umama. Kuna mzee mmoja akaniambia hao ni wanajeshi wana operation na usafi leo. Ehe. Sasa pale Jaga Master kwanza kichwani ikakata, nikawa sawa tu. Sasa kuna mtu amesema kuniambia zamani kwamba ukishikwa na wanajeshi singizia na wewe ni mtoto wa kamanda mwenzao tena mwenye cheo. Nikasema mbona ndogo hii. Nikasema mimi ni mtoto wa kamanda Mwakyambiki. Kumbe kamanda kweli yupo, ila anatafutwa na jeshi, alikimbia na bunduki sasa. Wakaniangalia vizuri sasa. Wakasema kumbe huyu wewe ndio mtoto wake, si ndio? Nilipogundua nimekanyaga nikaanza kubisha. Wakasema hata ubishi babake mtupu. Bloody. Shukrani sana bloody. Jobless sana. Shukrani kaka. Huyu ni kakaangu kabisa huyu. Nilimwambia nakuja kikazi Dodoma, ndo kazi inayoifanya hapa. Sasa nilipoanza kubisha nikaanza kulia. Wakasema akilia ndo sura ya babake inakuja sasa vizuri. Wakaniambia unaishi wapi? Nikasema naishi Bomba Mbili Ukonga. Mpigie simu mwenyekiti. Aliposikia wanajeshi naye akasema yuko halmashauri. Akapita hivi naye. Akaja mjumbe baba Andrea. Amepaki basikeli ng'ambo ya barabara. Anasema wakuu unawasikia ongeni tu. Wakamwambia huyu namfahamu, eti sura yake sio ngeni. Asanteni sana, naitwa Konkara.
Jina tena. Konkara, mambo.
Shwari.
Wewe ni comedian, si ndio? Huu ni mwaka wangapi unafanya hii kazi? Hii ni kazi.
Hii mwaka wa 8 sasa.
Unajivunia nini?
Unajua ngoja.
Hatujui.
Kwenye kujivunia, unajua hii kazi ina kituko tuseme.
Ogopa kazi za kuielezea, eh?
Sema inalipa lipa.
Haya bwana Konkara, asante sana. Makofi kwa Konkara jamani.